Mtazamaji wa TV Tumaini na Vipaji Online TV. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa TV Tumaini na Vipaji Online TV. Tuko katika segment ya pili, segment ya kisa na mkasa. Na hapa tuko na kaka Abel kama alivyojitambulisha mara ya kwanza, na yeye atatuelezea kisa chake baada ya kujitambulisha, na nafikiri tutajifunza mengi kwa kupitia kwenye kisa ambacho kaka Abel ataenda kutuelezea ambacho mimi na wewe bado hatujui. Basi usikose pia kutufuatilia katika peji yetu ya Instagram adolescenza_arena na peji yetu ya Facebook Adolescenza Haren. Usisahau kudrop comment yako pale kwa nini unataka tuzidi kuboresha katika kipindi chetu. Asante, karibu sana kaka Abel.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji angependa asikie kitu gani ambacho kunacho, ni kisa gani ambazo ungependa kushare nasi tuweze kujifunza kupitia kisa chako. Karibu tukusikie.
Asante sana dada. Kwa jina naitwa kaka Abel Kondo, ni mwanaparokia. Katika familia yetu tuko wawili tu. Niko mimi na kaka yangu. Kiujumla familia yetu sio ya Kikatoliki kabisa. Familia yangu yote ni Waislamu tu. Nje ya Waislamu wote waliopo katika familia yetu, mimi na kaka yangu tu pekee ndio Wakatoliki. Kwa hiyo safari yetu ya Ukatoliki, kwanza nijianza kujizungumzia mwenyewe, safari yangu ya Ukatoliki ilianza mwaka 2007.
Okay.
Baada ya mgogoro mwingi wa kifamilia, mama pamoja na baba, mgogoro wa kifamilia, mwisho wa siku mama alitoka na mimi kwenda mkoani Morogoro, na huko ndipo nilianza safari yangu rasmi ya Ukatoliki kwa kubatizwa kuwa kama Mkatoliki rasmi kwa kupata ubatizo.
Hapo unasema mama alitoka na wewe kwenda Morogoro. Mama aliruhusu wewe?
Yes, mama baada ya mfarakano wa mama na baba, mama alitoka huko Uislamuni akaingia Ukristoni. Kwa hiyo na kule ndipo safari yangu ya Ukatoliki ilipoanza. Kwa hiyo ndugu zangu, baba mdogo, baba na ndugu zangu wote upande wa baba wote ni Waislamu. Kwa hiyo peke yangu, kwa hiyo hata ninapoenda kuwasalimia maanake natakiwa nivae kanzu labda. Yes. Kwa hiyo safari yangu ilianzia huko mwaka 2007. Nimesoma shule ya seminari ya mapadri wa Kihindi, ndipo ikakuza Ukristo wangu. Lakini pia changamoto kubwa sana niliyokutana nayo wakati nasoma na Ukristo wangu ilikuwa ni kwamba baba hakufahamu kwamba mimi nimebatizwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kama siri ambayo aliyokuwa anaijua mama, mimi pamoja na kaka yangu kwa muda wa miaka mingi sana. Ina maana hata tunapoenda kwa ndugu zetu upande wa baba, wote wanajua sisi ni Waislamu kabisa na nini, na muda mwingine ilikuwa tunapata tabu ni jinsi gani ya kumwelekeza au ni jinsi gani ya kumwambia baba kwamba mimi nimebatizwa na ni Mkristo Mkatoliki na Mkristo wa Mkatoliki kindakindaki. Hiyo ndio ilikuwa shughuli hapo. Na kama unavyojua kwa walio wengi hakuna wanasemaga mtoto kwa mzazi akoi. Na ndivyo ilivyokuwa kwangu. Ule ujasiri wa kumwambia baba kwamba mimi sasa ni Mkristo nilikuwa sina. Kwa hiyo ilinichukua kipindi kirefu, japo nilikuwa najitahidi nimwambie nisimwambie, nimwambie nisimwambie. Niliishi nayo hiyo siri pia. Na kibaya zaidi, nawarudisha nyuma kidogo, wakati nilivyomaliza kubatizwa mama yangu akafariki. Ina maana siri hii wa kumwambia tena ikawa ni mimi na kaka kwamba sisi tulibatizwa. Kwa hiyo tuliendelea hivyo mpaka nakuja kupata kazi. Sasa jukumu likawa ni moja ya kwamba unapopata kazi tunatakiwa tuoe. Sasa na mimi kipindi hicho sikuwaambia kwamba mimi ni Mkatoliki, ni Mkristo. Ila walikuwa wanasikia tu kutoka kwa watu wengine huko nje, hawakuwa na uhakika bado.
Na wao walikuwa hawaniulizi, wakijua kabisa mtoto wetu huyu ni wa kwetu. Kwa hiyo ilivyofika kwenye hiki kipengele cha uchumba, kutafutiwa mke ili niweze sasa yes, kuoa na yes, na wakati
Kuoa. Wakati huo na wewe una kimchumba chako kingine pembeni. Tunajua bwana, sisi ni vijana.
yes, tatizo lilianzia hapa. Kwa hiyo mtihani wangu wa kwanza kabisa ulikuwa ni kumwelekeza baba ya kwamba mimi sio Muislamu, ni Mkatoliki, tena Mkatoliki mzuri mwenye sakramenti zote. Huo ndio ulikuwa mtihani wangu wa kwanza. Na mtihani wangu wa pili ulikuwa ni kumwambia kwamba hata ndoa ambayo anataka nifunge sitafunga katika utamaduni ambao upo kwao.
Wao wanautaka.
Nitafunga kwa utamaduni wa kikanisa, kanisa Katoliki ambao upo na ambapo nimelelewa napo. Hiyo mitihani miwili ni mizito sana, ni mizito sana kama mtoto kwa mzazi.
Kwa kweli. Pole.
Lakini nashukuru Mungu, nilijadiliana na kaka, tunamwelezaje baba kuhusiana na hili. Basi ilibidi niitishe kikao cha wanafamilia wote upande wa baba ili tuweze kuwaeleza.
Kwa mambo yote hayo hamkuwahi kuhusisha upande wa mama pia kwa ajili ya kuja kwenye kikao, labda familia, au upande wa mama walikuwa wanazungumziaje? Maana upande wa mama sijajua kwamba walikuwa wameshaelewa kwamba nyinyi ni Wakristo kutokana na mama alishabadilisha dini kabla ya kufariki kwake.
Ndio.
Kwa hiyo upande wa mama nao walihusika kwenye kikao au mliwafikiria kwa namna yoyote kuwahusisha?
Hapana.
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 Hebu tuelezee ilitokeaje kwenye kikao hapo? Ulianzaje kuzungumza na baba kwamba baba mimi na baba alilichukuliaje hili?
Kwanza kabisa baba hakuwepo. Mtihani mwingine huo, baba hakuwepo. Walikuwepo ndugu wengine, baba wakubwa, baba wadogo, mashangazi na watu kama hao. Kwa hiyo ilikuwa ni kuwaeleza kwanza sisi ni Wakristo wa Katoliki, na kuwaeleza pia kwamba hatupo kwenye utamaduni wao wa kipwani, kuoa, kuwahi kuoa, kufanya nini, nyumba ya ulisi, vitu kama hivyo. Tulivyowaambia au mimi nilivyotamka kwamba nimebatizwa na Mkatoliki, kila mtu alishika kichwa, kila mtu aliruka na hawakuamini kwamba kwa sababu tulikuwa tunashiriki katika kila hatua, katika kila kitu ambacho wanapitia cha familia.
Cha familia.
Zile sikukuu za Kiislamu zote tupo. Kwenye kushiriki matatizo ya kifamilia tupo. Sasa ikaja ya kwamba kuwaambia kwamba sisi hatupo huko ndo ilivuruga kabisa. Kikao kiliisha pale, kila kitu kiliisha pale. Lakini bado hatukukata tamaa. Mimi niliondoka na kaka aliondoka, na bahati nzuri hatukai pamoja. Yes, kaka ana mchumba huko na wana mtoto, tuseme wamesogezana. Changamoto za kimaisha, na mimi nakaa sehemu nyingine mbali na familia yangu. Kwa hiyo haikuwa kitu rahisi kwa muda ule pale. Kila mtu alikuwa ameonekana kama ameshtushwa na ameshangaa kitu kile, na kwa nini tulichukua maamuzi hayo makubwa na kwa muda mrefu tuliishika siri hiyo nzito bila kuwaambia.
Ni kweli. Okay. Kwa hiyo ni wewe kama kijana sasa unasemaje? Wewe kama kijana katika changamoto hiyo ulivyokupitia, ukimtoa kaka, tatizo ndo hili hapa.
Naam. Ndio. Ndio.
Uliwezaje na kufikiria kwamba kuna vikao, nimuite baba, niite nini? Nani alikuwa mshauri wako au wewe uliwezaje kulihendo hilo tatizo?
Aha. Kanisa Katoliki limenilea. Limenilea kwa ukubwa wote. Na kama nilivyotangulia hapo awali, nilisoma seminari, malezi yangu yote yalikulia huko mpaka nilipokuja kupata kazi, na bado nipo mikononi mwa kanisa Katoliki na ni kiongozi wa ngazi mbalimbali za. Kwa hiyo kupitia malezi ya kiuongozi niliyokuwa nayo ndani ya kanisa Katoliki ndiyo imenipa ujasiri hata wa kuitisha kikao na kuwaambia ukweli wanafamilia, ili kusudi ninapofanya maamuzi kama mtu mzima yasiweze kuniathiri na kuiathiri familia yangu pia.
Mpenzi mtazamaji, sasa hichi kisa cha huyu kaka Abel hapa kinasisimua cha kweli sana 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 sana, na ni kweli ni watu wengi tunapitia changamoto kama hizo katika maamuzi, hasa ukishakuwa kijana, kijana na maamuzi yake, familia unakuta ina maamuzi yake.
Kwa ni mengi ambayo sisi kama vijana tunapitia hasa katika maisha halisi ya ukuaji na kufikia malengo. Basi tulikuwa katika segment ya kisa na mkasa, twende break kidogo, tukutane kwenye segment ya kipaji changu. Karibu.